Rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani za Allah zimfikie mwalimu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Waheshimiwa watukufu Islam, tuko katika kumi la mwisho, kumi ambalo lina usiku wa heshima, usiku bora kuliko mausiku yote yanayopatikana ndani ya mwaka. Na kwa nini usiku huyo umekuwa bora kuliko usiku zote zinapatikana ndani ya mwaka? Kwa sababu ni usiku ambao pameteremka kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ni Qur'an. Kwa utukufu wa usiku huyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani baada al-isti'adha, Lailatul Qadr khairun min alfi shahri. Usiku wa Makadara si kwamba uko sawa ubora na miezi 1000, hapana, bali usiku huyo khairun min alfi shahri, ni bora kuliko miezi 1000. Bimaana atakayebahatikiwa kuupata usiku huyo anakuwa alipata ubora wa mtu aliyetekeleza ibada zaidi ya mtu aliyetekeleza miezi 1000. Bimaana wewe ukitekeleza ibada miezi 1000 na mimi nikatekeleza ibada katika usiku wa Lailatul Qadr, ubora wangu mimi hiyo siku ni bora kuliko miezi 1000. Ndiyo maana Allah kasema khairun min alfi shahri, ni usiku bora kuliko miezi 1000. Ubora wa Lailatul Qadri hakuna anayejua unavyolingana. Kitu kinapokuwa bora zaidi, Allah ndiye anajua ubora wake penye unaishia. Bimaana miezi 1000 ukiiweka hapo na ukaweka usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa Lailatul Qadri unazidi miezi 1000 ubora, hatujui penye unarejelea. Jambo lingine, watukufu Islam, huyo usiku Mtume ametuhimiza tu utafute, na ye mwenyewe alikuwa anakaza vikoi vyake kama tulivyozungumza katika siku ya jana, shadda mizarah wa aiqadha ahlah wa ahya lailah. Mtume alikuwa anakaza vikoi vyake, anaamsha familia yake, kisha anaupa uhai usiku wake, akikesha na muabudu Allah. Mama yetu Aisha radhiyallahu anha katika hadithi ambayo alipokea Imam Bukhari na Imam Muslim, alipoona juhudi za Mtume kuhusikana na kuutafuta huyo usiku, akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, in alimtu lailatal qadri, ikiwa nitaujua huyo usiku wa Makadara, niseme nini ndani yake? Manake niombe dua gani ndani yake? Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hii ndiyo dua bora ya kuomba katika huyo usiku wa Lailatul Qadri, afdalu dhikri, ndo utajo bora wa kutaja katika usiku wa Lailatul Qadri. Mama yetu Aisha akamwambia, nikiujua huyo usiku wa Makadara niseme nini? Mtume akamwambia, quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sema hivi, ewe Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni msamehevu, unawapenda wanaokuomba msamaha, ninakuomba unisamehe madhambi yangu. Kumbe bora katika siku ya Lailatul Qadri ni mtu kuomba msamaha. Ameangamia, ameangukia pua mwanadamu yule atakayeudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akaukosa msamaha wa Allah. Watukufu Islam, kumi la mwisho haijakataza kuomba mali, haijakataza kuomba maisha mazuri, lakini dua bora, utajo bora wa kutaja katika hili siku la mwisho, tukithirishe tukisema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hayo ndiyo maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mama yetu Aisha radhiyallahu anha.
Ni huyo ukumbusho ndiye ambaye tulipenda kukumbushana katika hizi dakika chache. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.